Star TV.
Ushiriki wa sekta binafsi katika kuongeza ajira na pato la wananchi kupitia kilimo umeanza kuonesha mafanikio baada ya taasisi ya Kilele inayosimamia maendeleo ya kilimo cha mbogamboga, matunda, viungo na maua hapa nchini kubuni utaratibu mpya wa kuandaa wakulima vijana kutoa elimu ya kilimo hicho. Mpango huo unaotekelezwa kupitia sekta binafsi kwa kuwashirikisha wadau mbalimbali zikiwemo taasisi za kiserikali unalenga kukabiliana na changamoto ya uhaba wa wataalamu wa ugani nchini. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi na simulizi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Vijana katika mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro ambao kituo hiki kimefanikiwa kukutana nao wamesema manufaa ya kujiunga katika uzalishaji wa mazao ya mbogamboga yamekuwa na tija, huku mmoja wa wakulima hao Yusuf Yasin kutoka wilayani Babati akibainisha kwamba kupitia kwake tayari vijana 96 kutoka eneo hilo nao wamejiunga.
Mimi natoa wito kwa vijana waje tuingie kwenye bustani. Kweli tuingie kwenye kilimo. Na kilimo mimi ninachozungumzia hapa ni kilimo cha mboga mboga hichi na matunda bustani. Yaani ni kilimo ambacho kweli hakihitaji gharama sana. Kama nilivyokuambia hizo mbegu kidogo. Yaani katoa ka sehemu kadogo tunaweza kutumia 50,000, lakini mavuno yake kwa mwezi unapata milioni 1.5. Laki nani atakulipa hiyo kwenye serikali? Labda wenyewe wanasubiri kwamba tukitoka chuo tunasubiri ajira. Ila wangekuwa wanasubiri ajira huko shambani, wangeona zile za serikali kwamba yani hata ikitoka mtu anaweza kawa anapumzika.
Kwamba ndoto yangu mimi ni kuwa tu mkulima, tofauti na kuajiriwa katika sekta nyingine, niweze kujiajiri mimi mwenyewe na kufikia malengo yangu mengine.
Kwa mkulima, sidhani kama kuna aina nyingine ya zao, iwe ni mahindi, iwe ni mtama, iwe ni kitu gani, ambayo inaweza ikamtoa mkulima kwa urahisi na kwa haraka kama mazao ya mboga mboga.
TAHA kupitia kwa afisa habari wake Cyrilla Anton imebainisha kwamba utaratibu huo utasaidia pia kupanua wigo wa kufikia vijana wengi wanaomaliza masomo na kuwahamasisha kujiajiri kwenye kilimo hicho cha mboga mboga.
Kwa hiyo tunachofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba vijana wengi tunawaingiza kwenye kilimo cha mboga mboga kwa sababu ni sehemu kubwa ya ajira. Na hili tunalifanya sana kwa kuchukua watu kama kina Yusuf ambao tayari wameshaingia kwenye utendaji, wana uzoefu, wanaweza wakazungumza na vijana wengine kwenye vyuo hivi, taasisi mbalimbali za elimu ya juu. Kwa hiyo tumekuwa tukihudhuria tafrija nani zile career days wanaziita kwenye vyuo, tukiwa na mifano ambayo iko kwenye ground ya vijana, ili sasa wale vijana walioko vyuoni wanaofikiria kwamba white collar jobs ndio zinalipa, wakisikia mtu kama Yusuf mafanikio aliyopata na kwamba ni kijana mdogo na amejiajiri na hana shida na kutafuta ajira, inakuwa imempa motisha. Akitoka pale anakuwa anaiangalia kazi ya horticulture kama kazi mbadala badala ya kutegemea kazi ambayo haiwezi, inaweza ikachukua muda.
Tofauti na mazao mengine, kilimo cha mbogamboga kinatajwa kuwa na tija kubwa kwa wakulima kutokana na fursa za kuvuna kiwango kikubwa cha mazao katika eneo dogo la uzalishaji, huku yakitajwa pia kuwa na soko la uhakika katika maeneo ya ndani na nje ya nchi. Ramadhani Mvungi, Star TV, Arusha.